Hebu tuangalie video hii kisha nafikiri kwamba tutakuwa tumejifunza kitu kidogo, kwa sababu Mwamba amejaribu kuelezea kwa kina nini ambacho kilikuwa kimetokea mpaka akapata ajali, na mwisho wa siku nini ambacho kimetokea mpaka mwishoni kabisa wa siku akaamua basi kumsamehe yule aliyegonga gari yake. Mwamba amefanya jambo la kipekee sana. Mimi kwa upande wangu ninampongeza. Sijui wewe kwa upande wako, dondosha komenti yako hapo chini. Je, ni jambo zuri alilolifanya au la? Huyu anamuita ISAAZAM.
Ni leo gari la container lile pale lilo hapo gari limenivaa ubavuni. Alikuwa mwendo kasi kaja ubavuni, nadhani kachuna bampa la mbele na rimu kidogo la trafiki kaja. Ajali ni ya wazi kabisa, lakini mimi imani yangu ni tofauti na mtu yoyote. Wakati mwaka majuzi nipata ajali ya pikipiki, alinigonga ni askari magereza na cheo chake. Pikipiki yangu ni PCX, new model push start. Alipasua taa bampa zote, gharama zake kwa kama milioni 8 milioni 7. Nilimsamehe. Na huyu leo nimemsamehe. Lakini nichukue fursa hii kuambia vijana madereva, ukiwa barabarani jua familia yako ni maskini kama sisi. Kwa ukipata ajali watu wana roho mbaya, watu hawasamehi. Mimi shehe kwangu huwa nasamehe. Nitamwita fundi atafanya hapa, nitalipa hela, mimi nasamehe. Nimeongea na huyo mzee dereva, mashallah, anasema mshahara wake mishahara je kutosha midogo, familia na Ramadhani na za ndani kabisa anatoka Pemba. Na mimi mabosi wangu wengi ni wa Zanzibar, bosi wangu ni Mpemba. Kwa hiyo najua maisha ya Zanzibar, wa Pemba najua. Mimi nimsamehe, Allah amjalie apate riziki na kiroho safi kabisa. Nimerekodi video hii kwa sababu ya kuwaambia watu msivimbiane barabarani, hali ni mbaya sana.
Na hayo ndiyo yaliyojiri kwa upande wa Issa, gari lake limepata ajali. Je, una lipi la kumwambia? Ametenda jambo jema au ametenda jambo kwa kujisifia? Kwa sababu kuna mambo mawili hapo. Yote kwa pamoja tunayaona. Tunaweza tukasema kwamba Mwamba amejisifia au Mwamba ametaka kutufundisha jambo hili ambalo linapaswa kwa kila mtu huko duniani. Tutende jambo jema inapowezekana. Na kama kuna jambo baya basi Mwenyezi Mungu amsamehe. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.